Ni kwamba maafisa wa polisi huko Mwingi wanamsaka mhubiri mmoja anayedaiwa kuwanajisi na kuwapachika mimba wasichana zaidi ya 20 huku akiwadanganya kuwa anawaombea. Polisi tayari wamekamata wasichana 10 pamoja na mkewe mhubiri huyo waliokuwa katika nyumba mbalimbali za kukodisha katika eneo hilo. Mwanahabari wetu David Muthoka na taarifa hiyo.
Ni kisa kilichoibua hisia mseto, wenyeji hapa wakijawa na hamaki, huku wengine wakipigwa na butwaa na hata kuzirai wasiweze kustahimili madhila yaliyotendeka hapa. Hii ni baada ya taarifa kuchipuka kuwa wasichana zaidi ya 20 katika kaunti ndogo ya Mwingi huko Kitui walikuwa wajawazito. Kisa walikuwa wamenajisiwa na mwanaume mmoja anayedaiwa kuwa mhubiri eneo hilo. Kulingana na wenyeji, mhubiri huyo aliyemtambua kama Kimanzi amekuwa akiwahadaa wasichana eneo hilo kuwa angependa kuwafanyia maombi maalum. Wasichana wanaoingia katika mtego wa mhubiri huyo wa kanisa la Mountain of Healing and Deliverance Church wamedaiwa kupotea na baadaye kupatikana wakiwa wajawazito.
Msichana akazaa, akachukua mimba na akazaa, na wakaniambia mtoto amekufa na wameshika hospitali.
Baadhi ya wasichana hao ni akiwemo msichana mmoja katika kijiji cha Kwambungu anayedaiwa kupotea punde tu alipokamilisha mtihani wake wa KCPE.
Inasemekana amepiga ripoti mara mbili police station na serikali haijachukua hatua. Hiyo ni kitu ya kukasirisha hasa sana kwa wazazi wote.
Hiyo jana wasichana 10 pamoja na mkewe mhubiri huyo walikamatwa na maafisa wa polisi, huku kamanda wa polisi Mwingi Peter Mutuma akiwahakikishia wenyeji kuwa kikosi chake kinamwinda mhubiri huyo. David Muthoka, Runinga ya Citizen.